Pale East Africa Radio na TV huwa wana kipindi ambacho kinaitwa Kikaangoni, ambapo msanii huwa anaulizwa maswali mbalimbali, na hivi karibuni Lulu Diva alikuwepo na kuzua gumzo baada ya kusema kwamba ana umri wa miaka 19. Sasa leo amekuwepo Amber Lulu ambaye naye vile vile amefunguka ushubwada wa kutosha. Miongoni mwa mambo ambayo amezungumza ni pamoja na kuwataja wasanii watano ambao anasema kwamba hawezi kutembea nao, na wasanii hao ni Dudu Baya, Kalapina, Ommy Dimpoz, Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Hawa ni wanaume ambao wamesema kwamba hata iweje hawezi kutembea nao. Sasa kingine ambacho amekisema na kimekuwa gumzo mtandaoni ni kusema kwamba yupo tayari kutembea na mtu aliyeathirika na ukimwi kama akipewa milioni 100. Sasa alivyoiongea anasema hapa, wamemnukuu, halafu unajua ukimwi hauambukizwagi mara moja, akitokea mtu ana milioni 100 na ameukwaa, mi fresh tunauza mechi. Unaona eh? Sasa mwanaharakati wa masuala ya wanawake Rebecca Gyumi ame screenshot hiyo nukuu na kuweka katika Instagram na kuandika hivi: mabinti warembo, tukumbushane, watu 200 hupata maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kila siku nchini Tanzania. Kati yao watu 80 ni vijana kati ya umri wa miaka 15 hadi 24. Kati ya hao vijana 80, vijana 64 ni watoto wa kike. Sasa akili za kuambiwa changanya na zako. Kwa hiyo anamrekebisha au anamkosoa Amber Lulu kuweka sawa hii kauli ya Amber Lulu kwa kuweka takwimu hizi ambazo zinatisha kweli kweli. Hasa ni wengi sana ambao wamezungumzia hiyo nukuu ya Amber Lulu na kusema kwamba amefanya jambo zuri sana Rebecca kuweza kurekebisha hiyo, kwa sababu yeye kama kioo cha jamii akiongea kauli kama hii, kuna upotoshaji fulani ambao sio vizuri kutoka katika kinywa cha mtu mwenye umaarufu kama yeye kwa sasa. Kwa hiyo wengi wanasema kwamba sio vizuri kwa mtu kama yeye kuongea kauli kama hii, lakini pia wengine wanalaumu media kwa nini anazungumza kitu kama hiki. Lakini unamjua Amber ni mtu ambaye amekuwa akiongea vitu vingi controversial, amekuwa hivyo na tumekuwa tukimzoea hivyo, lakini leo kikweli ametoa boko za kutosha. Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.